Na Azam. Simba na mechi tarehe 29 anacheza na Coast. Haya yote najua ni matawi yake. Yote haya matawi yake. Sio? Lakini Simba ana mechi tarehe 8. Unanielewa? Yanga sisi tunashinda mechi zetu zote zote hizi mpaka tarehe 8. Kwa sababu kumfunga Simba sisi ni kama ni jambo la kawaida. Yaani sisi kumfunga Simba so swala la, yani so kitu kigumu kwetu sisi. Tukimfunga Simba tukafunga wote, kati ya Simba na Yanga nani anaongoza ligi?
Mwalimu, licha sawa, Yanga ligi.
Haujajibu swali. Yanga anaongoza? Basi baada ya mechi tarehe 3 tarehe 8 Machi wanapangia tarehe 15 mcheze na Dodoma. Baada ya kuongoza ligi nani?
Yanga.
Ndio ile tababajeni. Mimi ninavyokuambia hivi na uhakika kuwa baada tarehe 8 Machi Yanga kashampiga Simba, maana yake Simba anabaki na kiporo chake tofauti ya pointi 5. Akishinda maana yake defense point hizi. Mwisho wote tushinde zote, nani anakuwa bingwa?
Lakini hizo hesabu mbona kama wewe unajipigia peke yako, lakini watani uone kama nao pia hizo hesabu nao.
Kafuatilia sasa kule simu. Kapombe katikati ya uwanja refari dakika 94 penalti. Mtu ametoka juu kule, anataka kumwamba makofi refari. Kachukua pointi 3, leo unasema kuna nafasi, yaani nafasi ya pili. Kama kwa tunapenda haki na tumeogopa Mungu, leo Simba nafasi ya 12.
Lakini mwalimu, mbona kama hii nafasi na nafasi ya marefali, nyie ndio timu ambayo mnalalamika katika ligi hii, yaani nyie ndio timu ambayo mnaongoza kulalamikia sana waamuzi.
Kwanza natakiwa uelewe, sio sisi, sisi ni watu wa mpira. Yaani sisi hii ligi kuu ilivyoanzishwa mwaka 64, inawezekana hujui. Ligi ilianza mwaka 64, 65 kwa ligi kuu. Kocha kwanza Sivko Mikovic. Tunakaa pale Tambaza tunamwambia nchi hii inataka ligi kuu, Yanga ndo anamwambia kocha wa national team. Naelewa? Ligi kuu inaanza mwaka 65, sisi tuna mchango. Yaani sisi tukipaza sauti kwa sababu ndio wenye mpira wetu. Leo ligi nafasi ya 4, FIFA anakuambia ligi nafasi ya 4, Yanga nafasi ya 9, Simba nafasi ya 15. Nani mwenye mchango hapo? Nafasi ya 9 ya 15. Nani mwenye mchango? Kwa sisi tukisema tunapaza sauti maana yake ligi yetu sisi. Unaelewa? Yanga ndio bingwa wa kihistoria katika nchi, amechukua mara 30, hakuna klabu nyingine yote. Kwa sisi ni wakubwa, baba familia. Yaani baba familia, ukiona familia yako inaonewa, ni lazima utoe makucha. Yaani sisi kupaza sauti ni haki yetu. Unaelewa? Kwanza kwa mafanikio, kwanza kuanzishwa kwa ligi. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa sisi tunataka sio sisi. Yaani anataka kupaza sauti Tanzania nzima kwa sababu Yanga Africa ubora wa hati ya Stephane Aziz Ki. Kesho ligi ya Dar es Salaam timu zote mwambie msicheze. Muone mkashuhudie harusi ya Stephane Aziz Ki. Aenda kutoa mahali.
Sasa mwalimu, tukiangalia watani wenu according to wao wanachoongea, wanasema kwamba sasa hivi kama wamejipata. Kwa hiyo wenyewe kipindi mnakutana nao walikuwa bado wanajitafuta, na wanasema wanaenda kufunika ile historia yenu ya kufika fainali kombe la shirikisho. Wenyewe wanasema wanalileta Tanzania, yani wanalileta nyumbani kwa sababu wana kikosi hicho na uwezo huo wanao. Wewe una maoni gani juu ya hiyo kauli ya mashabiki wa Simba?